Kwa hiyo matumizi ya juisi kupindukia, matumizi ya matunda kwa wingi yanakufanya wewe uwe na akiba kubwa ya sukari mwilini, huku lengo la kuwa na vitamini za akiba hutalifikia, kwa sababu mwili wa binadamu huwa hauna uwezo wa kuhifadhi vitamini C na B vitamin za ziada.
Sukari.
Ndio maana unahitaji uzipate kila siku.
Kila siku.
Umenielewa eh? Sasa watu wengi ndipo wanapojipotosha. Wanakula matunda kwa wingi, wanakunywa juisi za matunda kwa kisingizio ya kwamba wao wanakuwa na afya njema zaidi.
Afya.
Kumbe hamna. Sasa sukari huwa inahifadhiwa vipi katika mwili wa binadamu ile unaozidisha pale unapokuwa na matumizi mabaya ya juisi za matunda? Sukari huwa inahifadhiwa katika mfumo wa mafuta. Ndio maana tulisema katika kipindi chetu kilichopita, kitambi hutokana na ongezeko la sukari katika mfumo wa mafuta, na si chakula cha mafuta kimeingia mwilini kikabadilika kuwa mafuta.
Uta.
Ni ile sukari ya ziada iliyokosa matumizi katika mwili, ambapo uliupendelea mwili, imebadilishwa kuwa mafuta, ndio inatengeneza kitambi.
Kabadilika.
Kwa hiyo kadri unavyozidi kujimiminia sukari nyingi inayotoka kwenye juisi za matunda, ndivyo unavyonenepa na ndivyo mwili wako unavyoupokonya nini? Virutubisho.
Sure.
Kwa mfano, mgonjwa mwenye kisukari akizidisha juisi zenye matunda husababisha kukojoa sana, na unapokojoa sana anapoteza water soluble vitamins.
Bwana.
Hiyo mpya hiyo.
Aisee.
Kwa hiyo kula matunda kwa wingi sio afya.
Sahihi.
Ndio unatakiwa ule matunda
Kwa akili.
Machache kwa akili.
Kwa akili. Ule matunda kwa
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 akili.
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 So unachukua hapo machungwa 7 na kama alivyosema dokta avocado 7 au nini pera, unachukua machungwa 7 na pera 7, kazi zote ni ile ile.
Kwa leo tunaondoka na neno zuri kwamba kula matunda kwa wingi sio afya.
Mungu.
Inatakiwa ni kula matunda kwa
Ila kwa
Kwa
akili.
akili.
akili. Hiyo imekaa vizuri.
Nimeichukua hiyo. Sawa sawa.
Umeipata?